Ladies and gentlemen, karibuni katika video ya siku ya leo. Na leo nitawaambia vyakula vinne tu ambavyo ni vizuri kiafya, vizuri haswa, lakini vinaweza vikawa vinakuzuia kupunguza uzito. Na hii ni kwa sababu nimepokea meseji nyingi mno, mna makasiriko ya uhakika kwamba mbona mimi nafanya kila kitu sawa, nazingatia vyakula vyote ambavyo wamesema ni vizuri kiafya nakula, lakini mbona sipunguzi uzito, nafanya mazoezi. Okay, nakuelewa, ni inakera, tena inakera sana. Sasa katika video hii nitakwambia vyakula ambavyo unatakiwa kuwa makini pindi unapokula, kwa sababu ni vizuri, tena vizuri mno, lakini usipozingatia kiasi vitakuumiza. Cha kwanza ni parachichi. Parachichi ni tunda zuri lenye mafuta mengi mazuri yanayohitajika mwilini, nyuzi nyuzi za kutosha, lakini parachichi lina calories nyingi. Parachichi size ya kati linaweza kuwa na calories 200 hadi 250. Unapokula maparachichi mawili kwa wakati mmoja, umekula calories 500, ambayo ni sawa na mtu aliyokula sahani ya wali iliyojaa vizuri tu na akashiba. Lakini parachichi hizo mbili utakula na utakula na vyakula vingine, jambo ambalo litakuzuia wewe kupunguza uzito kwa rahisi. Hivyo basi, kama unataka kula parachichi na unajua uzito wako unapungua taratibu, kula sio zaidi ya nusu kipande cha parachichi kwa siku, kwa sababu najua hawezi ukala parachichi peke yake, utakula na vitu vingine, right? Kwa hiyo kuwa makini unapokula parachichi. Chakula cha pili ni juice. Yes, juice. Juice huo umetengeneza, huo umenunua, au juice yoyote ile. Ikisha kuwa ni juice, mara nyingi huwa imetolewa nyuzi nyuzi za kutosha. Zile nyuzi nyuzi ambazo zipo kwenye tunda, juice huwa imetolewa na inakuwa ina calories nyingi zaidi. Unaweza ukanywa juice glass moja ukaona okay, juice ni nzuri kiafya, imetengenezwa na matunda na nini, lakini ile glass moja ikiwa ina calories nyingi zaidi kuliko ambavyo ungekula tunda. Kwa hiyo kama unataka kunywa juisi, bora usinywe hiyo juisi ukala tunda inayotengeneza nini hiyo juisi, kwa sababu hilo tunda litakuwa na calories kidogo, zitakuwa na nyuzi nyuzi kidogo, na pia litakufanya walau ushibe kwa muda mrefu. Ile juisi unaweza ukanywa na bado ukataka kula vyakula vingine zaidi, jambo ambalo litakuzuia wewe kuendelea kupunguza uzito. Well, kingine ni peanut butter. Peanut butter ni nzuri. Ni nzuri kwa maana kwamba ina mafuta mazuri ya omega 3 fatty acid ambayo tunahitaji, lakini pia peanut butter na yenyewe tunajua imetengenezwa na karanga. Karanga zina zinc, madini ya zinc na madini mengine mengi ambayo mwili wetu unahitaji. Peanut butter ina calories. Kijiko kimoja cha peanut butter sio chini ya 90. Peanut butter najua hauwezi ukala peanut butter kama mlo rasmi, itakuwa ni kitu cha kuongezea kwenye kitu kingine. Kwa kufanya hivyo utajikuta ni ngumu sana wewe kupunguza uzito, zile calories ambazo unakula kutoka katika vyakula ambavyo unaona ni vizuri kiafya, lakini zikiongezeka zikawa nyingi zitazuia uzito wako kupungua. Jambo lingine ni maziwa. Maziwa yana protini nyingi, ni mazuri sana, na nimeelezea katika channel hii vyakula bora vyenye protini nyingi unavyotakiwa kula, chukua maziwa. Lakini unajua kwamba maziwa haya yana calories nyingi pia, kiasi kwamba ukinywa glass moja bila kuwa makini, ukanywa kila siku maziwa, unaweza kujikuta uzito wako unaongezeka tu. Hautakunywa maziwa peke yake siku nzima, utakula na vyakula vingine. Na katika kupungua au kuongezeka uzito ni jumla ya vitu vyote ambavyo umekula. Sasa utakavyokula vitu ambavyo vina calories nyingi, ikiwa ni pamoja na maziwa, lazima uzito wako ubaki pale pale au uzidi kuongezeka, licha ya kwamba unakula vyakula ambavyo ni vizuri kiafya. Ambacho nataka nikwambie katika video ya siku ya leo, sio kwamba uache kula hivi vyakula, hapana. Hivi vyakula unatakiwa uendelee kula na uendelee kuvijumuisha katika milo yako. Lakini kuwa makini sana unapokuwa unavitumia, usitumie kila siku au katika kiasi kikubwa. Punguza kiasi cha hivi vyakula ambavyo unakula, walau robo ya kile ambacho ulikuwa unakula siku zote, kama uzito wako ni mgumu kupungua. Na kitu kingine ambacho naweza nikaongeza ni mafuta ambayo unatumia kupikia. Mafuta ya olive kila siku nayasifia, ni mafuta mazuri ambayo unaweza ukatumia wakati unapunguza uzito and bla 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 nyingi kuyasifia mafuta haya. Lakini unajua kwamba mafuta ya olive pia yana calories nyingi, unatakiwa uwe makini sana katika kuyatumia. Unaunga mboga, unaweka mafuta zaidi ya vijiko viwili. Guys, hauwezi ukapunguza uzito kwa rahisi hata kama kile chakula kimetengenezwa kwa vyakula ambavyo vina virutubisho vingi. Of course virutubisho kama virutubisho utavipata, lakini lengo lako si ni kupunguza uzito. Sasa kama unapunguza uzito kwa kutumia calories nyingi, haitakufavor sana, haitakuwa rafiki. Kwa hiyo zingatia kiasi. Mafuta ya olive hata kama utatumia au mafuta ya kupikia, usitumie zaidi ya kijiko kimoja katika hiko chakula ambacho unakipikia. Kuongeza nazi au vitu ambavyo sio vya lazima kwenye vyakula, hakikisha unapunguza.
That's all for today. Hivyo ndio vitu ambavyo nilitaka nikwambie ni vizuri kiafya, lakini bado vinaweza kufanya kuongezeka uzito kama hautakuwa makini.